Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na dada wa taifa, mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi, pamoja na hii ndoa ya Zari the Boss Lady. Hii ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Unaona bwana, sasa hapa Mange Kimambi bwana ameweza kutoa la moyoni kuhusiana na hii ndoa, na anasema bwana, hii ndoa ni feki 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 tena. Yaani ukisikia feki ni feki iliyoenda fekelo, yaani ni feki feki tena. Anasema ni ndoa ambayo haitambuliki, haitambuliki kwenye dunia, kwenye serikali ya dunia yeyote. Ni ndoa ambayo haina makaratasi, yani ni ndoa ambayo ni ya Instagram pekee. Ni ndoa ambayo hakuna serikali yeyote duniani inayoitambua hii ndoa. Moto kweli kweli. Anamwambia Shakibu kwamba, anamwambia Zari kwamba hakikisha bwana unamtunza mtoto wa watu vizuri, kwa sababu amechagua bibi mzee mwenye watoto watano, amewaacha wanawake warembo wenye age yake na akakuoa wewe. Hakikisha unamtunza vizuri bwana, angalau apande hata business class, aache kupanda economy class, kwa sababu amejitolea sana, amefanya maamuzi magumu sana kumuoa bibi mwenye watoto watano na kaacha wanawake wa rika lake. Ni mambo mazito ambayo Mange Kimambi kayaongea, mengine mpaka unaona aibu kuyasema, unabaki unayafumbafumba, unabaki unanong'ona nong'ona. Ambako Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba hongera shogangu kwa kuoa, yaani sio tena kwa kuolewa, hongera shogangu kwa kuoa. Jamani, haya mambo ni mazito. Hongera shogangu kwa kuoa, umepata jiko aise, kamtunze vizuri mtoto wa watu. Mambo ya kupanda business class alafu yeye unampandisha economy iwe mwisho kuanzia leo, na yeye tumuone business class kuanzia leo. Anasema kwamba kiukweli amefanya maamuzi magumu sana jamani, maana kaacha watoto wenzie, sasa hivi anaenda kupambana na deshi ya mzee ambayo haya bwana, lakini hapa alimaanisha kwamba Zari Boss Lady ana watoto watano, ndo anaenda kupambana naye, basi angalau apande hata business class ili kutuliza moyo wake, au sio? Haya, and by the way, hii ni ndoa feki, yani ni ndoa picha tu, ni ndoa picha tu. Anasema kwamba haina makaratasi ya aina yoyote ile, yani hii ni ndoa ya Instagram, ila hakuna serikali yoyote duniani inaitambua hii ndoa. Yani hii ndoa ya kujifurahisha tu na kupiga picha. Hii ndoa ni ya kujifurahisha tu na kupiga picha. Yakaja akasema hata Ivan alivyofariki alisemaga huyu Mange Kimambi kuwa ni fake death. Shame on you. Yakaja akasema Mange Kimambi kama Mange Kimambi, kwa sababu kwamba one day huyu mwanamke atakuwa kichaa kwa sababu ya depression, hayuko happy kabisa na maisha yake. Pia akaja akasema kwamba anasema kwamba watajuta mwaka huu, wataumia mpaka wataumia tena. Hawa ni timu Zari wanajaribu kumchamba Mange Kimambi, lakini waliomsifia ni wengi, wanamwambia hongera sana, hongera sana, hongera sana, hongera sana Zari kwa kupata jiko. Kama huyu hapa anasema
Tanasha pia atafute mtu jamani, atapanda ndege kila siku akikuja Bongo na kutoka tena. Anasema Zari umetuheshimisha ise. So huyu hapa anasema hata Tanasha Donna Oketch pia na yeye atafute mtu aweze kumuoa, sio kila siku kupanda ndege na kuja Tanzania na kurudi tena Kenya. Huyu akaja akasema imekuuma, kwani kumleta mtoto kwa babake kuna shida gani? Huyu akaja akasema wewe nawe na hicho kikomo chako. Anasema kwamba kwa hivyo inakuuma wewe Tanasha Donna Oketch kumleta mwanae kwa babake. Haya, nasi twangoja bosi wako Zuchu aolewe pia. Huyu akaja akasema kwani kuna pesa yako inalipa ndege? Wewe nenda uolewe, utuheshimishe pia.
Huyu akaja akasema kwamba ni kama inakuuma vile. Huyu akaja akasema Tanasha anataka kurudi kwa Diamond Platnumz na Diamond hataki. Zari yeye alijitoa kitambo sana. Do. Huyu akaja akasema pete inavalishwa kanisani, hiyo ya ukumbini labda ya uchumba. Huyu akaja akasema walikwambia ni Wakristo. Huyu akaja akasema kwamba ndo majibu ya photoshoot ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba huyo Mondi mwenyewe alipewa mwaliko mbona kabla hata mwanae hajaja. Mnamuona Mondi kama Mungu wenu eh? Huyu akaja akasema kwamba kabisa sijui kuwa ni ushamba au nini. Huyu akaja akasema wao wamependezana kweli kweli. Huyu akaja akasema ninachompendea Zari anapenda ndoa. Maana sasa hivi tunapambana na mapenzi ya jinsia moja, hongera kwake. Huyu akaja akasema Zari ni kiboko ya wanaume matajiri. Kwa sababu kwamba hongera Zari kwa kuoa. Kwa sababu that's it, hongera Zari kwa kuoa. Huyu akaja akasema kwamba jamani, si walisema ndoa tayari. Huyu akaja akasema hiyo harusi. Huyu akaja akasema haya ni maigizo tu, wape mchungaji na shehe au shehe. Huyu akaja akasema mbona walishafunga leo ilikuwa ni uhamiaji tu. Huyu akaja akasema nyie nitieni mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Huyu akaja akasema kwamba anajioa mwenyewe. Huyu akaja mwingine akasema kwamba macho yake yanakwambiaje? Anasema kwamba pambe tu, ili mradi furaha na amani ya moyo, sio pressure juu ya kumtafuta hani haonekani kila siku. Huyu akaja akasema majaribu jamani, na bado hamjasema. Huyu dada pembeni ndo mchungaji ama? Huyu akaja akasema mchungaji gani kwani hawa wakati hawa ni Waislamu? Hamna ndoa hapo, labda walishafunga nao ni sherehe. Kwa sababu kwamba nyie kutoka kidogo mtandaoni mambo yamenoga walai. Kwa sababu kwamba kila kitu anacho, mwacheni afuate furaha yake ilipo.